Toka nje sasa. Ngunde, hivi unajikuta nani katika hii maya? Eh? Unajikuta nani katika hii maya? Eh? Mbona ni vijana wadogo alafu unajihusisha na ushirikina? Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie Ngunde. Naomba wafikishe taarifa au wachawi wenzio. Waambie Mkata Shombo ameamua. Nyie si mmekuja mchana na mimi nitakuja mchana. Mandhari subira ilikushinda. Vita yako naianza. Yaani mimi Mkata Shombo kweli nyumbani kwangu. Ngunde unanifanyia ufuska. Eh? Usinitolee macho katumbili mwendawazimu wewe. Eh? Hivi unajikuta nani katika hii maya? Mbona nyie bado vijana wadogo afu mnajikisha na ushirikina? Sasa sikiliza nikwambie. Msione mmenichezea mchezo mkanitandika bakora mkaona mmeniweza. Mimi ndo Ndimu Mkata Shombo. Sishindi na lolote. Nakupa taarifa hizi. Wafikishie na hao mbwa wenzio. Waambie kwamba Mkata Shombo mwaka huu ameamua. Unakaa baraka kitambi tu.
Sikiliza kijana.
Nisikilize nini? Sina cha kukusikiliza tena, naomba unyamaze.
Na unisikilize kwa makini.
Nakwambia naomba unyamaze. Yaani umenitibua alafu bado nitakuwasha vibao.
Hiyo ni introduction tu, movie bado.
Nakwambiaje? Sina cha kukusikiliza.
Nimekupa chai tu, mandazi bado.
Sasa sikiliza nikwambie Ngunde. Mimi sitishiwi na mtu yoyote katika hii himaya. Mimi ndo Ndimu Mkata Shombo. Eti movie bado inaanza. Hivyo unanichukuliaje mimi?
Nimekupa chai tu.
Umenipa chai eh?
Nikikupa na mandazi itakuwaje?
Umenipa chai eh? Na ndio maana wewe kumbe mimi kila siku nikipita hapa nauliza hili bati kwa nini kijiji kizima tuna nyasi? Wewe una bati. Sasa leo nimeamua maana yake. Maana ungeweka nyasi huko juu na hisi ningekuwasha moto. Hivi unanichukuliaje wewe Ngunde? Eh? Unanichukulia poa eh? Mimi usela nimeanza zamani. Kama nyie mnajua hivi, sisi tunajua hivi. Sikiliza. Ngunde, Ngunde. Ngunde samehe Ngunde. Ngunde limenitoka mwenzio, sikutarajia Ngunde. Tena Ngunde. Mdomo wangu Ngunde ndio umenipoza Ngunde, samehe. Sirudi tena Ngunde. Akia Mungu mimi naacha mdomo tena sirudi Ngunde, samehe mimi. Ngunde wewe, haki ya Mungu wewe ndio gwiji, yani wewe ndio gwiji wa magwiji Ngunde. Yani mimi nakuheshimu Ngunde, samehe Ngunde, usifanye chochote Ngunde. Mimi nimekubali mikwaju ile Ngunde, samehe mie mdomo umenipoza mie Ngunde. Samehe Ngunde. Ngunde, Ngunde haki ya Mungu mimi sirudi Ngunde. Ngunde samehe mimi mdomo umenipoza Ngunde.
Au nikuchape viboko?
Ile mikwaju imenitosha Ngunde, mimi sipoza.
Nikupige bakora?
Ah, zimetosha zile za kule nyumbani Ngunde. Nisamehe mimi Ngunde, ndugu yangu, limetoka hilo mwenzio. Nisamehe haki ya Mungu mimi sirudi tena. Tena haki ya Mungu mimi sirudi haki ya Mungu. Alafu salamu hata usiwafikishie pia waambie wanajisikiaje, hawakujisikiaje haki ya Mungu. Ngunde na Ngunde.
Ngoja nikatekate bamia hapa nikapike tupike ugali tule. Mume wangu, mume wangu. He! Kwa hiyo hapa mimi naongea peke yangu?
Ah, nakusikia.
Nimesema nini?
Umesema baadaye unaenda kisimani.
Ah, jamani, wewe ulilala hata hujanisikia. Mimi sijasema hivyo. Nimesema nikate bamia nikapike, nipike ugali tule.
Ah, sawa. Sasa baadaye kidogo nataka nitoke, kwa hiyo changamsha mkono.
Sawa. Lakini mume wangu,
Na
kuna kitu naomba nikwambie.
sawa.
Mume wangu, mimi unavyotoka unaenda shamba, sijui unaenda wapi, yani mimi nakuwa peke yangu hapa, sina hata kuongea naye. Sasa hapa kijijini kuna binti mmoja mcheshi, ana tabia mzuri, nampenda. Yaani napenda niwe naye karibu.
Huyo binti anapatikanaje?
Anakaa kule huku mitaa bondeni bondeni.
Sasa mke wangu, ukaribu gani unaohitaji mke wangu?
Yaani kama ningekuwa na kaka ningemwambia akamuoe yule binti ya wifi yangu, lakini kaka sina. Sasa mume wangu, mimi nakuomba ukamuoe yule binti awe mdogo wangu, tuishi wote hapa nyumbani, maana ukitoka ukiondoka kwenda shamba, mimi nabaki tu hapa peke yangu, sina hata wa kuongea naye.
Unajisikia unachokiongea kweli?
Najisikia.
Kitu gani kwako nakosa? Nini umepungukiwa
Siku mimi na maongezi na wewe.
Chiku, be. Acha mimi nitangulie, utanikuta mbele.
Sawa rafiki yangu.
Siku mimi na maongezi kidogo mimi na wewe. Sijui taongea tuondoke chanzo kile kwanza. Siku na huyo mdogo wangu namfahamu vizuri sana. Na mdogo wangu ni rafiki yako sana. Muda mwingi sana mnakuwa wote pamoja. Najua ukiongea naye wewe ataelewa tu. Siku mshawishi mdogo wangu aolewe na Mpole.
Kaka, hivi una akili kweli? Zinakutosha kweli wewe? Yaani wewe hapo ulipo umtafutie mdogo wako mwanaume kumuoa, kwamba yeye haoni au?
Inawezekana. Wewe ni mtu wa karibu sana. Na wewe ukiongea naye yule hawezi kukataa.
hadi nioe mke mwingine? Mke wangu, nimepita mabinti wengi sana, nimeachana na mabinti wengi sana mpaka nakuja kukuoa wewe. Una sifa zote za kuitwa mke. Leo hii tena unaniambia nioe mke mwingine. Ana kipi alichokuzidi wewe?
Sio kwa ubaya mume wangu, nimempenda tu yule binti tuishi naye hapa nyumbani.
Sawa, sijamuona, simjui jinsi alivyo, lakini mimi nimekupenda wewe mke wangu. Kila ninachokihitaji ninakipata kwa wakati. Leo hii nitoke hapa nikaoe mke mwingine. Kama shida kukaa na mtu hapa, sawa, tutafuta hata mtoto wa mama mkubwa, mama mdogo, utakuja kukaa naye. Sio mpaka tuoe, nioe tena mke mwingine. Wa nini?
Nalijua hilo mume wangu, lakini hata mimi nimekuomba sio kwamba kwa ubaya, na sijakwambia yule binti ukatembee naye tu, ndio maana nimekuruhusu kabisa umuoe ili niishi naye hapa nyumbani.
Mke,
Be.
kwa sasa sijafikiria wala sijawaza kuoa mke mwingine. Ninachokushauri, kama mdogo wako atakuja kukaa, sio mpaka mimi nioe mke mwingine.
Lakini mume wangu, mimi kwetu si mimi ndo mtoto wa pekee, huyo mdogo wangu unamtoa wapi sasa? Ndio maana nimekuomba umuoe yule binti niwe naye hapa nyumbani. Kwani kuna ubaya? Kwani si unamuoa kabisa kama ulivyonioa mimi? Kwani hilo jambo baya?
Mke, sipo tayari katika hilo. Na sipo tayari sio kwa ubaya, bali ninakupenda wewe tu mke wangu. Hauna mapungufu yoyote ambayo umepungukiwa. Ninachokihitaji ninakipata. Sitamani kuoa mke mwingine. Ninachokushauri, kata bamia, pika ugali tu.
Sawa, ili bamia mimi nakata, naenda kupika na ugali nitapika, lakini jambo langu na mimi naomba ulifanyie kazi.
Ule umri wake umeshafikia kuolewa. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naye tu nyumbani nikamng'ang'ania. Hebu jaribu kuzungumza naye.
Hata kama kaka Kitoi na mimi umri ni mmoja, sawa? Ukisema kwamba utafuta mwanaume kumuoa, asipompenda mwanaume itakuwaje?
Kwa mila zetu Na sisi tulivyo hatujuagi mtu kukataa kuolewa. Tukishasema tumeshasema, ila mimi nilihitaji tu msaada wako kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana na yeye, ili ongee naye, utafanya au utofanya?
Kaka, sawa, mimi nimekubali nitafanya, lakini unavyofanya sio vizuri. Basi sawa, mimi nitakuelewa. Labda nitaifanya.
Utaifanya. Basi sawa, kama utalifanya nitashukuru. Sawa?
Sawa.
Basi sawa, basi mimi kuna sehemu naenda huko kwanza.
Ah, sawa,
Sawa.
Mbona mpoa hivi?
Hapa na njaa dada, yaani ungejua.
Si ndio ukapika hivi ninamaliza hapa ukapike eh?
Ah, wewe zamu yako leo kupika. Mimi leo sipiki dada.
Mimi nimechoka bwana. Kapike kesho nitapika.
Sawa, basi nitapika mchana, nitapika jioni. Ehe, afu dada nimekumbuka. Nguo yangu moja ya hivi siioni.
Nguo gani tena?
Nguo yangu ile nyingine ya hivi sijaiona.
Ah, labda itakuwa huko ndani kwenye mboga hizo.
Nimeangalia sehemu zote sijaiona.
Itakuwa kwenye magogo bwana. Alafu mdogo wangu, kwani siku hizi hauna
Yaani dada wewe hapo.
Ni kwa sababu ya Mpola?
Mdogo wangu,
Abe kaka,
mbona leo hata moto hujawasha au ndo muda bado?
muda bado. Afu kuni leo zimeloa, sijaona mvua ilionyesha.
Kwani kuni ndani kuweka?
Sijaweka.
Ah, unajua mdogo wangu, wewe ni mtu muhimu sana kwangu.
Naelewa kaka.
Cha kwako cha kwangu, cha kwangu cha kwako. Lakini inamaanisha kwamba vitu vyote vizuri lazima mimi nikupe. Umeona? Mdogo wangu, kuna kitu nimekiona hapa, ni kitu muhimu sana na ni lazima nikwambie, sababu sasa hivi umeshakuwa mkubwa, siwezi kukaa nacho tu. Unajua Mpole ni kijana mzuri sana kijijini hapa na ni mtaratibu sana katika vijana wote. Mpole ni kijana mzuri kweli. Sasa basi, mimi nachokitaka kuolewa na Mpole.
Ndio hilo Mpola.
Basi sawa mdogo wangu, nitakufanyia mpango. Mpola atakuwa wako na atakuoa kabisa.
We dada Nana kweli?
Hey, mimi ndo nakwambia.
Jamaa, unajua nitafurahi
Sio kwa furahi.
na ninavyompenda. Ila hata nipende.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa basi nitafurahi dada kufanya hivyo.
Mimi si nimekwambia mwenyewe kutoka moyoni, kwani uliniambia wewe? Sasa una hofu gani? Mimi nitaenda kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dada, afu leo nitapika mimi.
Naona tatizo lako.
Nitapika mimi mwenyewe mchana na jioni.
Ah, nitashukuru maana nilikuwa nahofia.
Mpola, kaka, kwani umewaza nini?
Sawa. Mimi unajua nimeanza kuliona jua kabla ya wewe. Kwa katika utafiti wangu wote nimeona ni mtu muhimu sana, ni mtu sahihi sana na atakufaa wewe.
Kaka, je, akiwa na mahusiano yake itakuwaje?
Mimi nimechunguza sana, nimeona hana mahusiano yoyote, unaelewa. Lakini swala la mahusiano tuliache hilo, tuongelee ambacho kipo hapa. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe, Pole akuoe wewe. Ninaamini hayo ni maisha yako ya baadaye na ni vitu muhimu sana vitakuwa kwako.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sio umenielewa tu, nielewe juu juu tu. Yeah. Naongea hivyo na maana namaanisha. Nimeona mambo mengi sana. Kuna vijana wengi sana kijijini hapa Lakini Mpole ni kijana tofauti sana na vijana wengine. Kwa hiyo naomba sana unielewe. Sawa?
Nimekuelewa kaka, nitatekeleza kile unachoniambia.
Basi sawa. Haina shida, kama umekubali, umeelewa, itakuwa vizuri zaidi. Umeona? Ehe, tembea tembea zako. Leo ulitembelea wapi? Maana kuna muda fulani hapa nyumbani sijakuona.
Nilienda kuchota maji.
Unachota maji ndio unaenda kimoja?
Kule foleni, afu maji sasa hivi yanaanza kukauka.
Ah, basi sawa. Basi sawa, basi mimi niko ndani kwanza kidogo.
Bora umeniletea mua ndugu wangu.
Ugua mwenyewe nimetoa pale na mkata chombo njiani pale.
Sana mimi singenichukulia.
Shoga yangu. Nimepewa mmoja nimwambie naomba na mwingine, inakuja kweli? Lakini huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Nini shida? Ila mkata shombo anawika kijijini.
Yaani kijana mcheshi sana. Nimemkuta na rundo la miwa, nikamwambia naomba mmoja, akaniambia hata usijali, nikapewa huu mzuri.
Sasa ungejitisha na mimi ukaniletea.
Na wewe unaenda kisimani. Lakini Nana, tuache habari za mua. Mimi nimetoka nyumbani, nilikuwa nakuja kwako. Lakini naona Mungu ameleta heri, tumekutana hapa njiani. Tupo wawili tu.
Shida nini shogangu?
Ah, kwa kawaida tu.
Nakusikiliza.
Nana, kama unavyojua hapa kijijini mimi ni mtoto wa pekee. Sina dada, sina kaka. Mume wangu ndo ndugu yangu na wazazi wangu. Na nimechunguza hapa kijijini kukufuatilia wewe. Nimegundua una tabia mzuri, alafu nimetokea kukupenda. Kama ningekuwa na kaka, ningemuomba kaka yangu aje kukuoa. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, sina kaka.
Kitoi.
Abe.
Katika mabinti ambao ni warembo sana hapa kijijini, wewe ni namba moja.
Kwa nini unasema hivyo?
Nikisema hivyo namaanisha mzuri wa shepu, muonekano, tabia pia, msikivu kwa wazee, vijana hadi watoto. Kiufupi, wewe ni binti mrembo sana. Nina ombi pia juu yako.
Nakusikiliza.
Nahitaji Mpola akuoe.
Mpola nioe mimi?
Ndiyo, Mpola akuoe wewe.
Kwa hiyo basi Nana, mimi nilikuwa na ombi moja tu, naomba unisikilize tena kwa makini, na kuomba na kuomba na kuomba unisikilize. Sina dada, sina kaka hapa kijijini. Ndugu yangu ni mume wangu na wazazi wangu.
Anakutosha? Anakutosha?
Naelewa ananitosha. Alafu nimetokea kukupenda Nana. Kama nilivyokuambia pale nyumbani naishi na mume wangu, sina mtoto. Kwa hiyo basi nilikuwa nakuomba uolewe na mume wangu tuishi wote pale nyumbani, uwe mdogo wangu. Nakuomba Nana, tuishi wote pale nyumbani.
Shoga yangu, unasema kweli?
Kweli kabisa, kutoka moyoni. Yaani nimekupenda
Ushawahi kukaa Matala wewe? Unaujua ugumu wa Matala?
kwa kweli, sijawahi, ila moyo wangu unavyonisukuma kwako, ninaamini Mungu ataniwezesha, nitayaweza Matala.
Sasa nikwambie kitu. Mimi kama mimi siwezi kuolewa Matala. Labda kama Mungu atanijalia anipe mume wa peke yangu na sio Matala. Shoga yangu, naupenda sana ushoga wetu. Kwa hiyo nakuomba. Nakuomba kama ulivyoniomba. Hicho kitu mimi siwezi kukifanya. Leo unaniomba kwa heshima na taadhima, lakini kesho mapenzi yakija kunoga kwangu utaniona mimi mbaya.
Kwa hiyo naomba.
Nana, sio hivyo.
Naomba nipite.
Nielewe basi Nana.
Hata kaka, umri wangu mimi bado mdogo, siwezi kumudu ndoa.
Wewe kwa umri wako unatosha sana, na kwa tabia njema uliokuwa nayo sidhani kama utaishindwa ndoa. Nakuomba nikubalie juu ya hili Mpola kuoa. Mimi nitawajibika kwa kila kitu kuhusu Mpola kuoa wewe.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Nitafurahi sana kama utakuja na majibu ya kuwa umekubali